Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko poa bana. Kuna msemo unasemaga kwamba ndoa huwaunganisha watu na ndoa huwafanya watu waweze kukaa sehemu moja. Hiki ndicho ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni tulikuwa tunaona ni kama vile kulikuwa kuna mahusiano mazuri kati ya babake Ali Kamwe na Ali Kamwe pamoja na Ali Kamwe mwenyewe, kwa sababu ya Usimba na Uyanga labda na vitu kama hivyo, kwa maana kila mmoja kuzungumza jambo lake, lakini ndoa bana imewaunganisha kwa pamoja. Imewaunganisha kwa pamoja. Na jana wakati wa harusi ya Ali Kamwe na mke wake Yasmin, nilimuona mzee Kamwe akiwepo ukumbini sawia na mama yake Ali Kamwe ambaye naye pia alikuwa ukumbini na wanacheza pamoja. Mind you, mwaka huu wakati Ali Kamwe anamkabidhi nyumba mama yake, aliweka wazi kwamba hakuwepo baba yake, na baba yake akaja kuzungumza na vyombo vya habari kidogo, mazungumzo ambayo yalileta kama sintofahamu, na kila mmoja akawa anasema labda wanaweza wasiwe wako sawa, lakini kile ambacho kilionekana kwenye harusi jana, sherehe huwaunganisha watu, na kusema la kweli mzee Ali Kamwe alishindwa kujizuia, akajipata anatoka machozi. Sijajua, unajua sometimes unaweza ukawa hauamini kama mtoto wako atafanya jambo fulani, so kuna ile parents feelings, umeelewa? Kuna ule mguso wa ndani ambao unausikia, na kusema la kweli ndicho ambacho jana kilichotokea kwa mzee Ali Shaban Kamwe. Akaamua akadondosha chozi kwa furaha ya kumuona kijana wake ambaye jana alikuwa anafunga harusi yake na binti yake ambaye anayempenda. Nikaona nikufahamishe hivyo Mtanzania, kwa sababu si jambo la kimchezo, lakini naamini kabisa watu wengi mnatamani sana kujua ni nini ambacho kinaendelea huko. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Utakuwa umefanya kazi moja kubwa sana. Asante and bye bye.